Warahmatullahi wabarakatuh. Ni tarehe 26 ya mwezi wa 6 mwaka wa 2024. Allahu akbar, Allahu akbar. Safari ya haji ilianza tarehe 4 ya mwezi huu na sasa safari hiyo imetimia. Wa mahujaji wa Manasik wanajiandaa kurejea mjini Dar es Salaam siku ya leo, wakiwa wamefikia maeneo mazuri kule Maka, halikadhalika maeneo mazuri ya hapa Madina. Hapa Madina ni hoteli ya Wardat Al Rayyan, niko walikofikia ni karibu kabisa na msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika ni safari ya aina yake, kwa hakika ni ziara pia ya aina yake, ambapo Mtanzania Muislamu popote pale alipo anapaswa kuhangaika kujibana riziki yake na mambo yake yote kwa ujumla, ili aweze kutimiza ibada hii ya haji, lakini pia ziara ya kiibada ndani ya mji wa Madina, mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni hoteli ni nzuri, hoteli yenye hadhi ya nyota 5, mashallah. Ina vitanda 4 kwa ndani mpaka 5, lakini ni hadhi ya classic. Ni una enjoy. Unajua ibada ya haji sio ibada ya karaha. Ibada ya haji sio ibada ya kuumizana roho, la, ni ibada ambayo unaifanya hali kuwa unapata raha, unastarehe, muda wa kupumzika ufika unapumzika vizuri. Allahu akbar. Taasisi ya Manasik makao makuu Dar es Salaam leo inafanya safari kuelekea Tanzania, na insha Allah nitakuletea ripoti tukiwa airport ya Madina, hali kadhalika nitakuletea ripoti tukifika Dar es Salaam insha Allah. Safari tunategemea itaanza saa 3 za usiku leo insha Allah. Dar es Salaam saa 6 kamili za usiku ndege itatua hapo. Kampuni gani? Ni kampuni ya Saudia Airline ndio inasafirisha mahujaji wa Tanzania kwa ujumla wake. Tumefaidika kuona matukio mbalimbali, ibada ya haji namna yake, staili yake, lakini pamoja na hayo dua mbalimbali ambazo watu wameziomba kwa Allah, lakini wengine huku huku waliko wamepata majibu. Hakuna sehemu nzuri, hakuna sehemu adhim kama miji hii miwili, kwa kuwa kuna maeneo mahsus mja akinyanyua mikono yake moja kwa moja Mwenyezi Mungu anaitikia dua yake. Naomba nizungumze na mkurugenzi wa Manasiki ili aweze kutuelezea ilikuwaje na leo ikoje. Naam. Naam, kwanza mkurugenzi wa Manasiki. Oh, mashallah. Hapa ni Al-Wardat Rayyan Hotel, na haya ndio mabegi ya wasafiri wetu ambao leo inshallah wanataraji kuingia katika chombo maalum cha kupaa angani kutua Dar es Salaam nyakati za usiku inshallah, wakina baba na wakina mama pia, lakini pia mashehe, maustadhi ambao wamesafiri na taasisi ya Manasik wanatarajia leo kuanza safari bihaulillahi taala. Naam, maandalizi yamefanyika, lakini wizara ambayo inahusika na masuala ya haji imeamuru mabegi kwanza yakae sehemu moja kabla ya gari kufika. Naomba nizungumze na mkurugenzi kwanza, nikupe kilicho kamili, atuambie neno zuri siku ya leo inshallah. Mwamba wa miambani. Mtazamaji, huyu ndio mkurugenzi wa Manasik, kijana bado mbichi, ana nguvu, ana afya, ana ari, anaweza, anajituma na wallahi hakika amefaulu. Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina lako tunakujua, lakini si vibaya ukirejea kuna mtu yuko Marekani hakujui.
Rashid Saidi Njuki, mkurugenzi mtendaji wa Manasik.
Leo safari imewiva, watu kurejea Dar es Salaam ndani ya taasisi yako. Unazungumza nini kwanza kabla ya kuwaambia mtazamaji umejipangaje kwa haji ijayo?
Inshallah tunafahamu ya kwamba ya man dakhila almadina sallu ala alhadi.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Tulikuwa tukifundishana na tukiambiana ya man dakhila almadina, yoyote mwenye kuingia Madina basi aweze kumswalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
Na ajabu ajabu, watu wa Manasik wamepata raudha wakati wa swala, wamepata raudha wakati wa swala.
Naam. Mashaallah.
Walioingia kabla ya dhuhuri wakapata swala, walioingia usiku wamepata swala tulfajiri.
Mashaallah.
Neema, neema, neema. Inshallah tutambue kwamba Manasiki imemaliza ziara tukufu na hatuna neno zuri ila tuseme alhamdulillah.
Ndio. Wakati fulani hutokea injari kwa wasafirishaji, sio msafirishaji, wale wanaosafirishwa. Kunatokea injari, kuna injari yoyote?
Hakuna injury yoyote, mahujaji wote, timu yote iko kamili, wamekuja salama na wanarudi salama, hali ya kuwa tumebeba kabuli ya haji, hali ya kuwa tumebeba haji mabrur wa dhambu maghfur wa sa'yun mashkur.
Alhamdulillah. Allahu akbar.
Na pia kubwa kabisa alhamdulillah ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kusema alhamdulillah wa bi ni'matihi tatimmu salihat.
Tatimu salih. Dar es Salaam nitaongea na wewe, lakini kwanza nataka ajue mtazamaji Dar es Salaam ofisi ziko wapi za Manasik. Kuna watu wamevutiwa tayari. Binafsi wananipigia simu wananisumbua, wanataka haji, umra, wasafiri na Manasik. Dar es Salaam wapi uliko brother?
Dar es Salaam Mikocheni B, kituo cha kwa Nyerere na pia ubalozi wa Malawi. Sisi tuko nyumba namba 8. Ukifika tu ubalozi wa Malawi ni nyumba namba 4, sisi nyumba namba 8. Karibuni sana Manasik, tuko tayari kuwahudumia usiku na mchana, kwa jua na mvua, kwa raha na shida. Hili mashahidi ni mahujaji wetu tuliokuwa nao mwaka huu.
Kuna historia imeenea katika mitandao sana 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 ambayo pia Dar es Salaam nitairudia, ya maimamu. Namna gani utawadhamini, kuwafanyia wepesi, kuwarahisishia safari ya haji?
Neema, neema, neema siku zote huwa neema inaonekana inapokuwa neema.
Ndio.
Watambue ya kwamba wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Hii ni neema ya Manasiki wanaieleza maimamu.
Fahadith masha.
Tuko tayari kuwahijisha, ila msije mkajidai watu wote ni maimamu.
Ndio.
Maimamu ni maarufu.
Hiyo shida hiyo.
Hiyo shida sana, maimamu ni maarufu.
Vigezo nini za watu wajue maimamu, vigezo labda nini?
Maimamu sisi tunawajua tu.
Wa mikoani utawajua wote brother.
Maimamu wote tunawajua inshallah, alhamdulillah. Kwa mfano kanda kaskazini, nikutajie tu kanda kaskazini yote hamna imamu ambaye simfahamu.
Okay.
Labda wao ndo wanifahamu mimi.
Wetu Morogoro mjomba, Morogoro nako kuna maimamu mjomba.
Hiyo sasa kanda nyingine ya pwani, kanda za juu hizo za pwani. Lakini alhamdulillah tutashirikiana na mashehe waaminifu ili waweze kutuchomolea maimamu. Na maimamu hata muwe 100 mkaja na gharama yenu ile ile, mimi nitawaijisha. Inshallah tumejipanga kuisimamia haji na kila mara tukikariri labbaika Allahumma labbaika.
Tusimalize utamu brother. Labbaik Allahumma labbaik ndio neno ambalo likaririwe nawe likariri nyumbani mara nyingi, ili Mungu akuite Maka na Madina. Kupitia Manasik kuna raha, kuna ladha, kuna utamu, lakini pia utafanya ibada kwa hakika sana. Wasafiri waliosafiri na taasisi hii ya Manasik, mashallah. Naye mwamba hapa ndugu yangu aliingia ndani ya mji wa Maka tarehe 4, leo tarehe 6 anatoka katika mji huu wa Madina sasa kuelekea nyumbani Dar es Salaam. Tuongee naye mawili. Kaka, salamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naomba jina lako tafadhali.
Jina langu naitwa Idi Salum Saidi.
Tanzania wapi makao?
Tanzania, Tabora.
Tabora wapi, maeneo gani? Kaliua, si kuna vijiji vingi.
Tabora mjini, Itetemia, kata ya Itetemia.
Itetemia town ndiko anakotokea brother.
Ndio.
Vipi huduma za Manasik?
Huduma za Manasik kwa kweli ni huduma nzuri sana, tumezifurahia sana mno.
Hujapata dhiki ya kutembea kilomita nyingi kwenda msikiti wa Maka au Madina?
Hata hapana, sehemu zote tumeenda na magari vizuri, tumemaliza ziara vizuri, tunamshukuru Allah, alhamdulillah, tumemaliza ibada vizuri, kwa hiyo tunarejea nyumbani.
Msikiti wa Madina umeenda na gari?
Hapa msikiti wa Madina tulikuwa tuko karibu sana, hoteli ilikuwa iko karibu sana, kwa hiyo tulikuwa tunatoka hapa kwa mguu tunaenda msikitini.
Na Maka?
Na Maka na penyewe ndio hivyo hivyo, tulikuwa tunatoka kwa mguu hotelini tunaenda msikitini.
Nyumbani kwenu kule wako mashehe, maustadhi, walimu, matajiri, maskini, unawaambia nini kwa umuhimu wa ibada hii?
Nawaambia wajitahidi sana, muhimu wafike katika ibada hii, ni ibada adhimu sana. Kwa hiyo wajitahidi sana na wenyewe wafanye kila jitihada, Allah awafanyie wepesi waje katika ibada hii. Ni ibada nzuri mno. Naam.
Muombe dua basi hata imamu kwa kumla jina lake, imamu shekhe wako wa mtaa ambao unaishi kule Tabora, unamkumbuka?
Shehe wangu kule Tabora namkumbuka.
Anaitwa nani?
Anaitwa Salum.
Sheikh Salum. Unamuombea kwa Mungu, Mungu amwite au kisha kuja tayari yeye?
Namuombea Allah amfanyie wepesi. Sielewi kwamba alishawahi kuja au hajawahi kuja, lakini naomba Allah amfanyie wepesi.
Natamani pia ukiwa huku kumuombea dua shemeji kwa jina lake na watoto wako inshallah.
Naam, namuombea dua mke wangu pamoja na watoto wangu wote kwa ujumla, pamoja na familia yangu yote jumla.
Ndio.
Naombea Allah awafanyie wepesi, wapate afya. Allah atufanyie sisi wote tuliokuja huku, atufanyie wepesi, atutakabalie ibada yetu hii tuliokuja kuifanya huku kwa ajili ya Allah.
Kaka kutoka Tabora, mimi nikushukuru sana.
Allah, asante sana Allah.
Mwamba kutoka Tabora Tanzania mpaka Maka mpaka Madina, na leo yuko katika mitaa hii mashallah. Hoteli hii tuliposhikilia hapa Labda nikwambie kitu mtazamaji, tulipofikia na msikiti wa Madina ni pale, msikiti wa Mtume pale. Hapo kuna Masjid Abubakar, mbele kidogo kuna Masjid Al-Ghammam, msikiti ambao Mtume aliomba mvua, lakini mbele kidogo kama unaona maturubai yale, ile ni miamvuli maalum, ni mamvuli maalum ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo yenyewe jua likichomoza inatanuka namna hii, lakini jua likizama inanywea, inajifunika. Ni raha kweli kweli. Na ni karibu kabisa, ni hoteli ambako tumefikia karibu kabisa. Hapa tulipo na msikitini ni karibu kabisa, ni dakika 2 tu umeingia ndani ya msikiti. Unaona hapa juu kuna njiwa wengi, ni Masjid Abubakar, ni sehemu ambayo miongoni mwa watu bora katika ardhi hii Sayyidina Abubakar alisalisha salati al-Eid. Alhamdulillah, hoteli ni hii Wardat. Ngoja nikuonyeshe mtazamaji upate raha, ndio ujue wapi watu wanafikia, nini wanafanya. Ehe, na mashallah. Mbele ya hoteli kuna maduka ya dhahabu, na kama unavyoona watu wanaingia kufanya shopping zao na maandalizi ya kusafiri. Salamu alaikum, hayakallah habibi, shukran. Naam, mashallah. Mbele mwamba tunamuona yutu. Tukutana hapa ndio hoteli
Umechukua nguo zangu wewe. Umebeba. Endelea. Ya blue.
Basi mchomekea kwa hoteli
Kwanza endelea.
ile unaingiza pale ndani. Sheikh Twaha Suleiman Bane, salamu alaikum.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari ya harakati.
Nzuri bwana.
Kwanza tukupeni hongera taasisi ya iTravel Hajj and Umra kwa kuwafikishia mahala pazuri wateja wenu. Hapa na msikiti dakika ngapi kuingia msikiti wa Madina?
Kwa mtu anayechechemea dakika 1.5.
Anayechechemea miguu mibovu. Nini siri yake Sheikh Twaha?
Ni ukaribu, si unaona? Huu Masjid Ghamam, uwanja alipokuwa akiswalia Mtume swala za mvua na kadha, na kuanzia pale unaingia msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mnawaahidi nini basi labda wateja wenu wajao katika mwaka ujao?
Tunawaahidi kilicho bora zaidi na tunawaomba kwa dhati kabisa yale mapungufu walioyaona kama yapo watuambie sisi ili tuyarekebishe.
Ndio. Sawa.
Tunawaomba pia kama kuna mazuri walioyaona watuombe Mwenyezi Mungu yawe endelevu na ili tuweze kuboresha zaidi na waweze na ili wenzao waweze kufaidika.
songeni tupate background.
Wito wetu ni kwamba yale mapungufu walioyaona watuambie wenyewe ili tuweze kujirekebisha, na yale mazuri walioyaona wawaambie wenzao ili waweze kufaidika nayo.
Sawa. Mashallah.
Huo ndio wito. Lakini kubwa, wathamini hija zao na watambue kwamba Allah amewapenda. Kwa hiyo wabadilike, athari za kuhiji kwao zionekane.
Sawa.
Hilo ndilo naweza kusema ndio wito.
Athari ya hija ionekane kwa yule aliyekuja haji, lazima athari yake ionekane. Hivyo basi hizi ni nasaha za Sheikh Twaha Suleiman Bane hafidhahullah. Mungu amhifadhi na amchunge mwamba katika mashekhe waaminifu nchini Tanzania na bara Afrika kwa ujumla wake. Miongoni mwao ni mwamba wa miamani Sheikh Twaha Suleiman Bane. Amewafikishia waabiria wake wa iTravel hapa. Ngoja nisimame naye hapa umuone wenye ili uone msikiti jinsi ulivyo. Sheikh, tusogee kidogo, tusogee kidogo.
Watu waone huko, wengine wanatoka mbali juu.
Kuna watu hivi sasa ndio wanajikusanya kuelekea msikitini, lakini pamoja na hayo Sheikh Twaha, kuna Masjid Abubakari hapa. Kabla ya mtazamaji hajautazama vizuri, niambie msikiti Abubakari hapa, pale kuna Al-Ghammam, hapa kuna Ali, hapa kuna Umar, pale kuna msikiti wa Mtume. Mbona vurugu?
Ukweli ni kwamba eneo hili la wazi ni mahala ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikusanya Waislamu kwa swala za sunna, hasa za kuomba mvua.
Okay.
Na mamlaka zilizopo zimeamua kwa namna ya kuhifadhi eneo lisijengwe mahoteli wala masoko, pakawa na hii misikiti unayoona. Huu Al-Ghamam, Ghamam asili yake ni mawingu, ndio ulibeba jina, lakini tawala za watu waliopo wengine kukava maeneo ya wazi, kukawa na vijisikiti vingine hivi wameweka majina Abu Bakri, siji Masjid Aisha. Haikuwa na maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaswalisha watu pale tunapopaona, lakini Abu Bakari aje hapa swali peke yake, Omar aje hapa swali peke yake. Hiyo haikuwa.
Okay.
Ni vijisikiti vimebeba majina tu,
Kama alama na ya kumbukumbu ya historia.
kuhifadhi eneo hili ambalo la kuswali swala za mvua na mfano wake.
Sawa. Nikushukuru Sheikh wangu.
Nashukuru na wewe.
Asante mtazamaji, mimi leo ndo nani hapa ndo hivyo naaga, lakini nikwambie tu kwamba ukitaka kusafiri kwa raha mustarehe, roho burudani tulivu, upate raha kamili, safiri na iTravel, safiri na Manasiki, wallahi utaburudika, lakini pia utapata hakika ya ibada, kwa ndani yako na mamiamba yenye kufundisha, kuongoza ibada, lakini pamoja na hayo kuhakikisha kwamba unafanya sawa sawa kila mahala, ili ibada yako isiende upongotenge, mambo yawe sawa sawa. Mimi ni Jafari bin Abdurrahman, wakati mwingine inshallah Dar es Salaam huko. Shukrani.